Kwa majina naitwa Alexander Barunguza, ni wakili, lakini pia kwa mujibu wa kesi ambayo nimefungua Mahakama Kuu kanda ndogo ya hapa Tabora au masijala ndogo ya hapa Tabora, nimefungua kesi au shauri la kikatiba ili kuweza kuuisha mchakato wa upatikanaji wa katiba ambao ulikwamishwa na Tume ya Uchaguzi ambayo kwa sasa ni Tume Huru ya Uchaguzi, na kwamba ifahamike kwamba mchakato huu ulianzishwa kwa mujibu wa sheria the Constitutional Review Act pamoja na the Referendum Act. Sasa katika sheria hizi, sheria ya kwanza ya mabadiliko ya katiba ile tu kwa sehemu kubwa imeshakamilika na ilikuwa imebakia sheria tu ya kupiga kura ya maoni, kupigia kura katiba inayopendekezwa ambayo ndio mpaka sasa haijaweza kutekelezeka, lakini mambo karibia yote yalikwisha tendeka. Kwa hiyo shauri kwa linakuja kwa ajili ya leo kwa ajili ya kuweza kusikilizwa na upande wa mawakili wa serikali ambao kwa wanamwakilisha Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, alikuwepo wakili msomi, wakili wa serikali Maki Mulwambo, na pia alikuwepo Webiro na Jacqueline Kinyasi. Walikuwa ni mawakili wa wajibu maombi tunasema. Na mimi mleta maombi ambaye ndio petitioner nilikuwa niko mwenyewe Alexander Barunguza kwa ajili ya kuweza kuweka mawasilisho yangu. Katika shauri hili lilikuwa liko mbele ya waheshimiwa majaji, Jaji Kevin Mhina, Mheshimiwa pia Jaji Frank Mahimbali na Mheshimiwa Jaji David Ngunyale. Baada ya mawasilisho yote kwa maana ya kufaili zile nyaraka za kwangu na za wajibu maombi, ilipangwa tarehe ya leo kwa ajili ya kuweza kusikiliza, na kwamba kwenye majibu yao mjibu maombi aliweka pingamizi la kisheria ya kuitaka kwamba mahakama iliondoe shauri hili mahakamani ili kwamba petition aende akafaili kwanza kesi kwenye Mahakama Kuu, lakini katika mfumo wa kimapitio, kafaili katika Mahakama Kuu lakini katika mfumo wa kimapitio tunasema judicial review. Hilo ndio lilikuwa pingamizi lao kubwa na lilijikita kwenye kifungu cha 8 kifungu kidogo cha pili cha tunasema kwa Kiingereza Basic Rights and Duties Enforcement Act, sheria ambayo inatusaidia sisi namna kufungua mashauri haya ya kikatiba. Kwa hiyo ilikuwa ni hoja yao ambao walikuwa wameiweka pale. Kwa hiyo mawasilisho yaliyofanyika siku ya leo ilikuwa ni kwenye ile pingamizi la awali la kwamba shauri linatakiwa likasikilizwe na Mahakama Kuu lakini sio katika mahakama maalum ya kikatiba. Tuweza kuweka hoja na kwa nini mahakama iweze kusikiliza, na upande pia wa serikali iliweka hoja zao na kwamba kwa nini isisikilizwe ili shauri hili katika mahakama hii. Hivyo baada ya mawasilisho yetu yote pamoja, mahakama ili adjourn kwa ajili ya break fupi ambayo kama kwenye saa 6 kasoro, ili kwamba saa 8 kamili tuweze kurudi kuendelea na kesi ya msingi sasa. Kwa nini naiomba mahakama iweze kurejesha ule mchakato wa katiba kwa kutumia vifungu ambavyo tayari vimeshakuwa pito na wakati na viweze kupewa uhai. Kwa hiyo turudi kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi ni merit, na hoja zangu ni kwamba kuna baadhi ya vifungu ambavyo vimeshapitwa na wakati, vimeshakuwa taken by event, kwa sababu kuna vifungu ambavyo sheria kwa inataka vitekelezeke na havikuweza kutekelezeka. Kwa hiyo vimekuwa kama ni absurd. Hivyo kwamba mahakama inatakiwa videcree kwamba ni constitutional ili kusudi kwamba kuweza kurejesha ule mchakato uliokwama wa upatikanaji wa katiba. Wakili wa serikali pia na wao waliweza kuweka mawasilisho yao kuhusiana na maombi au issues ambazo tuliweza kuziframe hapo mahakamani. Na baada ya hapo pia kuna issue ya nyaraka zilizofailiwa mahakamani kwamba mjibu maombi amefaili nyaraka ambazo hana mamlaka hiyo kwanza kuzisaini na kuzileta mahakamani. Mwenye mamlaka anatakiwa awe mtendaji wa tume ya uchaguzi au mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo pia hiyo ilikuwa ni hoja ambayo pia iliweza kubishaniwa au kujadiliwa kati yangu mimi na upande wa mawakili wa serikali. Kwa hiyo mpaka hapo majaji baada ya kuwa wamesikiliza mawasilisho ya pande zote mbili, upande wangu na upande wa wajibu maombi ambao ulikuwa unawakilishwa na mawakili wa serikali, basi wakasema watatupa tarehe ya kuweza ya kutoa uamuzi huo, na kwamba tutapata taarifa kupitia utaratibu wa kimahakama ulioko hapa kuona nini kinaweza kikaamuriwa na kwa ajili ya hatua zaidi. Kwa hiyo kipekee mimi niwashukuru waheshimiwa majaji kwa sababu shauri hili lilifunguliwa kwa hati ya dharura na ni kweli imesikilizwa kwa dharura, kwa maana ya kwamba mambo yote yale ya msingi yameweza kusikilizwa ndani ya siku moja, ikiwemo na mapingamizi, na kwamba majaji wao sasa watapitia kila kitu ambacho tumekiwasilisha na watakuja na maamuzi. Ni rai yangu kwamba jamani, swala la katiba mpya ni swala la Watanzania wote na sio jambo la kwangu peke yangu, na ninaamini ya kwamba kupitia mahakama tunaweza tukaurejesha mchakato wetu wa upatikanaji wa kikatiba uliokwamishwa kwa amani, bila fujo wala kelele aina yoyote. Na mimi naamini katiba inaweza kupatikana pasipo vurugu wala kumwaga damu. Asante sana.
Sa na Bwana Mguza, kuna awali kwenye hii kesi kwamba uliwahi mahakama hii ilikuomba kwamba kuidhibitisha kwamba swala la upatikanaji wa katiba mpya kwamba kwa upande wako wewe mwenyewe limekuathiri vipi binafsi, lakini sanjari na hivyo bado tunaona kwamba kesi imeweza kuitwa kusikilizwa haraka kabla ya uchaguzi kufanyika. Uchaguzi tarehe imeshatoka, Tume ya Huru ya Uchaguzi ishatangaza tarehe ya uchaguzi mpaka tarehe ya kampeni ambayo mwezi huu ndio kampeni zitakwenda kuanza rasmi, na michakato tayari vyama vingine vimeshaanza namna ya kupata wagombea. Upi sa mwelekeo ama picha halisi ya kesi hii?
Asante sana. Kwanza mimi niseme katika shauri hili mimi nimelalamika kwamba tume ilizuia mchakato upatikanaji wa katiba bila kushirikisha wananchi. Kwamba mimi petitioner sikuweza kushirikishwa, kwa nini zoezi hilo lilikwama? Hilo lilikuwa ni mambo ambayo pia tumeyazungumza katika mawasilisho yetu, na kwamba sikupewa taarifa au sababu za kwa nini huo mchakato ulikwama, na wakati kila kitu kilifanyika kwa mujibu wa sheria, tarehe zilitangazwa kwa mujibu wa sheria. Na of course upande wa wajibu maombi wao walisema ni kwa sababu utaratibu wa upigaji kura wa upatikanaji wa katiba mpya uliingiliana na tarehe za uchaguzi mkuu, kwa hiyo ndio maana hawakufanya. Lakini bado nikamwambia mheshimiwa majaji, hayo ni maneno from the bar, hamna sheria yoyote ambayo au that information haikuwa published kwenye gazeti la serikali kwamba tumezuia mchakato huu kwa sababu hizi na hizi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme binafsi nimeathirika kwa sababu mimi kama mwananchi ninazo haki kikatiba kwamba kushirikishwa na zinapatikana kwenye ibara ya 21, ibara ya 18 za mimi kushirikishwa kwenye mchakato. Na sio mchakato tumeuanzisha kwa gharama kubwa afu unaishia hewani tu bila sababu za msingi na hamna kinachotolewa. Hamna kinachotolewa ufafanuzi. Lakini sasa kulingana na maombi ambayo nimeyaomba na hali halisi yanayoendelea kwamba tayari tumeshaona tume imeshatangaza tarehe za uchaguzi, lakini pia imetangaza kuna baadhi ya watu wameshaanza harakati sasa za michakato kwa ajili ya kugombea na kadhalika. Vipi kuhusiana hayo yanayotokea na kesi iliyoko mezani, kesi ambayo iko mahakamani? Mimi tu niseme ni kwamba mahakama inayo nguvu ya kufanya chochote. Mahakama inayo nguvu ya hata ya kusimamisha uchaguzi mpaka ya mengine yatakavyoweza kuwa yamewekwa sawa. Mahakama inayo nguvu. Kwa hiyo mengine ni busara ya mahakama. Mahakama itaangalia kulingana na hoja ambazo tumeshaziwasilisha, kitu gani ambacho kinapaswa kufaa. Kwa hiyo kwa sababu iko ndani ya mahakama, hilo siwezi nikalizungumzia zaidi sasa, kwa sababu majaji wamesema wanakwenda kufanya maamuzi.